Kajiandikishe tuamue hatima ya maisha yetu. Watake wasitake, mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024 vitaongozwa na Chadema. Kufanikisha hilo, kila kona ya nchi yetu uelekeo ni kwenda kujiandikisha, tukajiandikishe kwenye daftari la mkazi. Vijana wenzangu wameachwa nyuma kimaendeleo. Tunakabiliwa na ukosefu wa ajira, huduma duni za afya, elimu iliyokuwa chini ya kiwango. Bila utekelezaji wa vitendo, tunaona serikali imekuwa ikitoa ahadi tupu. Na katika kitabu cha Quran tukufu Surat Ash-Shura 42:38 inasema, na wale ambao huitikia wito wa Mola wao na kusimamisha sala, na mambo yao yanaamuliwa kwa kushauriana kati yao, na kutokana na tulichowaruzuku hutoa. Qurani tukufu kwa namna moja ama nyingine inahamasisha mashauriano.
La kudumu la mpiga kura.
Aya hii inatufundisha umuhimu wa kufanya maamuzi kwa
Then mwezi
So what is ClickUp?
pamoja, na kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wa kuchangia katika uamuzi utakaoamua hatima ya taifa letu.
ClickUp is an all
Tukajiandikishe tuamwage. Ndugu zangu, jiandikishe tuamwage. Tukikosa kujiandikisha tutakosa nafasi ya kuamua hatima yetu. Tumeona athari za kukaa kimya na kutoridhika na hali ilivyo. Huu si wakati wa kuogopa. Huu ni wakati wa kutenda. Jiandikishe tuamwage. Hatima ya maendeleo yetu inategemea kura zetu. Kumbuka, bila ya kura hatuwezi kuwa na sauti ya kweli. Sasa ni zamu yetu vijana kuamua hatima ya nchi yetu. Jiandikishe tuamwage. Ni kwa njia ya kura tu ndipo tuwe sehemu ya suluhisho. Jiandikishe tuamwage ni muhimu zaidi kuliko wakati wowote ule. Tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe. Ushindi wa serikali za mitaa ni ngazi muhimu sana katika ushindi wa uchaguzi mkuu. Mwanafalsafa wa masuala ya siasa Michael Gobel aliwahi kusema, whoever conquers the street can conquer the state. Yeyote anayeweza kuushinda mtaa anaweza akashinda serikali. Uamuzi wa sasa wa kwenda kujiandikisha ni muhimu sana, kwa sababu utakwenda ukaamue ushindi wetu katika serikali kwa maana ya mwaka 2023. Hii inamaanisha kuwa ushindi katika ngazi ya mitaa ndiyo silaha ya ushindi wa jumla kwenye uchaguzi mkuu. Tukiwa na viongozi kwenye ngazi za vijiji, mitaa na vitongoji wanaotetea maslahi ya wananchi, itakuwa rahisi kushinda kwenye uchaguzi wa kitaifa. Viongozi wa mitaa ndio wanapewa jukumu la karibu kusimamia maendeleo ya wananchi, na wao ndio huweza kupeleka ujumbe mabadiliko kutoka jamii kwenda kwenye ngazi za juu. Hivyo jiandikishe tuamwage ili tushinde kwenye ngazi zote za uongozi. Ndugu waandishi wa habari, kimkakati serikali iliamua kutengeneza confusion kwamba wakati mikoa mingine inaboresha daftari la kudumu la mpiga kura, ilikuwa rahisi tu kuunganisha daftari la mpiga kura na daftari la mkazi. Kwanza kuokoa gharama, pili kuokoa muda, na tatu kuondoa confusion kwa wananchi. Maeneo mengi watu wanaamini kwamba akiandikishwa kwenye daftari la kudumu la mpiga kura akapata na kipalata chake, basi hicho kipalata kinampa haki ya kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kijiji na vitongoji, kitu ambacho sio kweli, sio kweli. Daftari la kudumu la mpiga kura ambalo lina kipalata cha Tume Huru ya Uchaguzi, ile ni kwa ajili ya kumchagua diwani, mbunge na rais. Lakini serikali za mitaa huku tunatumia daftari la mkazi. Sasa serikali ilifanya purposely kabisa, kimkakati kabisa, kuleta confusion katika jamii kwamba mikoa kama ya Mwanza, kama Simiyu, Mwezi uliopita ndio walikuwa wanaandikisha daftari la kudumu la mpiga kura. Then mwezi mmoja baadaye wanaambiwa rudini mkajiandikishe tena kwenye daftari la mkazi. Walifanya hivyo kwa sababu kwa miaka miwili wao waliandikisha wanachama wao. Waliandikisha wanachama wao ili wakati wa kuandikisha kwenye daftari la mkazi, kwanza serikali isitoe elimu kwa uraia, isitoe elimu ya uraia kwa wananchi, ili waendelee kuamini kwamba wakiwa na kipalata watamchagua mwenyekiti, wakati wao internally wamewahamasisha wanachama wao wajiandikishe. Walipita miaka miwili wanajiandikisha, alafu mwisho wa siku wanaitumia ile orodha kumpa mwandikishaji kwamba andika na watu hawa. Sisi tumesema tunabana kona hadi kona. Tumeweka mawakala nchi nzima kwenye vituo vya kujiandikishia, na mawakala wetu wanapofunga hesabu wanafunga na maafisa wa serikali. Tuliandikisha mtu mmoja mpaka mtu wa 75 anaitwa John Justin Pambalu. Kesho tutakapoanza tunaanzia 76, huku wa jana akiwa ni John Justin Pambalu, ili tusiwape fursa ya usiku wa manane kuandika majina hewa yatakayokuja kutumika kuwachagua viongozi wa serikali ambao hawana ridhaa ya wananchi isipokuwa janja janja ya watawala na mifumo yao. Kwa hiyo mwaka huu tunakaba kila eneo. Tumekuwa na mawakala maeneo yote ambao watasimamia zoezi hili la uandikishaji, licha ya mikakati ya kutoapisha mawakala wetu. Naona kilichotokea Arusha, wanaambiwa nenda kwa msimamizi wa uchaguzi, mara nenda kwa msimamizi msaidizi, mara nenda mahakamani, kucreate tu shida ili watu wasiwe na mawakala. Tumefanikiwa kuwa na mawakala, tunasimamia zoezi kwa sababu uandikishaji ndio nyenzo muhimu sana ya kuwapata wapiga kura sahihi watakaochagua viongozi watakaoleta mageuzi kwenye nchi yetu. Sio hawa walioshindwa kukabili utekaji, sio hawa walioshindwa kukabili mauaji ya raia, sio hawa ambao wameleta ugumu wa maisha, sio hawa ambao wameshindwa kutoa ajira kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa vijana wa nchi yetu. Ndio maana tunasema katika uchaguzi huu ni jiandikishe tuamwage. Vijana wenzangu, hatuwezi kuendelea kuishi katika mfumo ambao hautupi haki zetu. Hatuwezi kuendelea kukubali kuwa walengwa wa siasa za udhalimu. Sisi ni vijana wa taifa hili na hatima yetu iko mikononi mwetu. Jiandikishe tuamwage. Kura yako ni silaha yako. Tujitokeze kwa wingi kupiga kura hapo mwezi ujao, tutaleta mabadiliko tunayoyataka katika taifa letu. Ni muda wa kuchukua hatua. Jiandikishe tuamwage. Hii sio tu kauli mbiu, ni mwito wa mabadiliko ya kweli. Umoja wetu utaleta mabadiliko. Sauti zetu zitabadilisha taifa hili. Tupambane, tusikate tamaa, na zaidi ya yote jiandikishe tuamwage. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza, na nyinyi waandishi wa habari mkitoka hapa mkajiandikishe tuamwage. Asante.